E bana, baada ya Baba Levo kutoa taarifa kuhusiana na Mbosso kutoka kwenye record label ya Wasafi, lakini pia alisema kuwa Mbosso hatadaiwa pesa yoyote kwa sababu tu ya ile heshima aliyokuwa nayo kwa bosi wake Diamond Platnumz. Sasa kila mtu akaongea vile ambavyo alikuwa anajisikia kuhusiana na Mbosso kutoka Wasafi, na kama ambavyo nafahamu record label ya Wasafi ni moja ya record label kubwa sana hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Wengi wakawa wanasema kuwa kama kweli Mbosso atatoka Wasafi basi anaweza akapotea kimuziki, lakini pia anaweza akafanyiwa figisu asifike mbali kama ambavyo Wasafi imeweza kumfikisha, au sio? Lakini pia wengi wakawa wamefika mbali na kusema kuwa Diamond hawezi kumsamehe Mbosso kutokulipa pesa, bali lazima atamlipisha tu, ila kwenye mitandao itaonekana kama amemsamehe. Na moja ya watu ambao tulizungumza naye kwa ni Ustaz Juma na Msoma akasema kuwa Mbosso sio kwamba anataka kutoka Wasafi na Wasafi wamemkatalia, hapana. Mbosso mkataba wake umeisha, hivyo yeye amedemand au yeye ametaka kutoka Wasafi na anataka akapambane mwenyewe akajipambanie, kwa sababu unajua hizi record label kuna percentage zinachukua, na msanii pale ambapo anajiona yeye tayari ni mkubwa anahisi kuwa anaweza akapata hizo pesa yeye mwenyewe, na ndio maana Mbosso ameona hapana, huu ni wakati wangu wa mimi kutoka na kwenda kujipambania mwenyewe kama solo artist. Sasa wengi walikuwa wanatamani kusikia upande wa pili wao watasemaje, walikuwa wanatamani kusikia Diamond yeye atazungumza nini kuhusiana na kutoka kwa Mbosso, story zote zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii, Diamond atasema nini? Mapema ya leo msanii Diamond Platnumz kupitia Insta story yake amekuja na ameandika ujumbe kuhusiana na taarifa hizi za Mbosso kutoka Wasafi. Kupitia Insta story yake Diamond ameandika hivi: tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali stori yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. So kilisani kwa jinsi ambavyo nimeelewa ujumbe wake Diamond anasema tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna kuanza rasmi sasa na kusimamia kazi zake. So hii ina maana kuwa Mbosso bado hajatoka Wasafi. Yaani ukisoma vizuri huu ujumbe wa Diamond, ukiuchanganyua vizuri jinsi ambavyo wamesema, hem tusome vizuri. Tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake. Unaelewa hapo? Yaani kwamba wameshazungumza ni namna gani wanaweza wakasimamia kazi zake, ama record label ya Wasafi inaweza ikasimamia kazi zake. Lakini pia hapa mwishoni anasema kuwa jambo hili la Mbosso naomba lipuuzwe, yani story yote, anasema tafadhali story yoyote itakayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe, ikiwa na maana kwa zile story ambazo zitakuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Mbosso kutoka Wasafi, labda kufanya, unajua bana, kila mtu ameongea la kwake, na watu wa mitandaoni bana wenyewe ukiwapa headline tu ya kichwa cha habari, wao wanajua huku chini wataandika nini. Hivyo mara tu ya Baba Levo kusema ujumbe ule ama kuandika ujumbe ule, kila mtu akawa amezungumza la kwake. Mbosso anatoka Wasafi bana, wamemshinda kina Ustaz na Juma anasema, Ustaz Juma anamsoma anasema, alisema kuwa Mbosso mkataba wake ulikuwa ni wa miaka 8 na mkataba umeisha, hivyo anataka akajipambanie mwenyewe. Baba Levo naye ndio hivyo. Nadhani yote haya yalikuja kwa sababu ya taarifa ambayo Baba Levo alitoa kuhusiana na msanii huyo kutoka Wasafi. Hebu niambie wewe ambaye unatazama sasa hivi, kwa huu ujumbe ambao Diamond ameuzungumza hapa, unadhani kuna viashiria vyovyote vya Mbosso kutoka Wasafi? Lakini pia wewe ambaye unatazama, unadhani ni sahihi Mbosso kutoka Wasafi? Unadhani anajitosheleza sasa, anaweza kujisimamia mwenyewe na kuweza kufikisha muziki wake sehemu nzuri zaidi? Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia sisi tunakukumbusha tu kusubscribe hapo ili wa kwanza kupata habari zetu tutakazotusogezea karibu. Mimi naitwa Lanka Ting, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele.